Hello Achievers, mnaendeleaje? Na trust kwamba mko salama kabisa, na mimi namshukuru Mungu si jambo, naendelea vyema. Sasa hii mbele yangu hapa ambayo naileta kwenu ni bank card holder, ama unaweza ukaita tu card holder, japo wengine wanaita credit card holder. Na kama mtakumbuka, like 2 weeks ago tulikuwa na mgeni kwenye Finance Monday tukiongelea kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi, na tukasema kwamba moja ya taarifa binafsi ni zile taarifa ambazo zinapatikana kwenye kadi zako za benki. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweza kuzitunza na usishare na watu wengine wala usiziweke ovyo ovyo, maana mtu anaweza akapiga picha akapata zile taarifa zako muhimu na akatumia kadi yako kufanya ubadhirifu ama kukuibia pesa zako. Lakini pia one week ago mtakumbuka nilishare content kuhusu card holder ya kwangu mimi ambayo ni hii hapa, na wanaotufuatilia najua watakuwa wanafahamu, waliona na wengi walionyesha interest kwamba wanahitaji kuwa na card holder ili waweze kutunza kadi zao kwa usalama, lakini pia zisiweze kuharibika kwa haraka. Sasa kwa sababu Achieve Finance iko very investor focused na tunamsikiliza sana investor kile anachokitaka na sisi huwa tuna deliver. Kwa hiyo leo kwenu hapa nawaletea bank card holder ama card holder ama credit card holder ambazo mnaweza kuzitumia kwa ajili ya kutunzia kadi zenu na kuziweka salama. Cha kwanza kabisa, hizi card holder zinakuwa imara, kwa hiyo uimara wake pia unawezesha pia benki cards ama cards zingine kubaki salama, lakini ipo very portable and good looking. At the same time pia unaweza ukaiweka ndani ya kitu kingine, kwa mfano pochi yako si kubwa sana kwamba haitaingia kwenye pochi ama haitaingia hata kwenye mfuko wako na kadhalika. Naomba tuende tukaione, tufanye unveiling, sawa eh? Tuende tukaifungue rasmi hii card holder ili niweze kuwaonyesha ilivyo, alafu kwa wale ambao wako interested wanaweza wakanipa oda zao and I will deliver to them. Kwa hiyo inakuja in a box like this is a black box, and then ukifungua ndani hapa ipo kwenye hii lailoni, imetunzwa kwenye lailoni, then unaifungua kutoka kwenye lailoni, unaweka tu pembeni hapo, and then unakuja unaifungua card holder yako. Unaona this material is velvet, hii material ni velvet, soft to touch, ukitouch very soft, and then unaifunga namna hii, na hapa juu ni leather. Hii ni leather kidogo ambayo ni kama wanasema navy blue, it's something like navy blue, ambayo na huku pia na kwenyewe ni leather, lakini ni leather ni ile metal imekuwa closed kwenye leather, na huku pia hivyo hivyo, na ndio maana unafungua hapa hivi and then unakuja unaweka kadi zako, inafunga like that. Sasa hebu ngoja tuone tunavyoweka kadi zetu inakuwaje na kadi zinahifadhika vipi. Natumaini utakuwa na kadi zako ambazo mwenyewe unaziita ni kwamba ni kadi zako muhimu za benki, and then unaweka namna hiyo, unakuwa umetunza kadi zako katika namna hii. Na hizo kadi zinaweza ikawa ni unaweza ukawa una kadi ya benki ambayo pia ni ATM card, na inawezekana ikawa ni benki zaidi ya moja, ukawa kwingine una Visa, kwingine una bank card, lakini watu wengine pia wanakuwa na leseni, wanakuwa na NIDA. Kama sasa hivi kila kitu tunachokifanya wanataka namba yako ya NIDA, ya NIDA, ya NIDA. Ile namba ni very very important, sio kila mtu awe anajua namba yako ya NIDA na kadhalika. Kwa hiyo unatunza all the cards ambazo wewe unazo, unahisi ni muhimu, zinahitajika kutunzwa, basi utaziweka humu na zinakaa hivi kwa nafasi kabisa. Hapa bado kuna some more space hapa, unaweza ukaweka more cards. Mimi nimeweka kadi kama nne, unaziona hizo ziko nne, but you can put more, there's a lot of space hapa. Angalia hapa kwenye hichi kiuwazi, you can still put like 2-3 cards hapa, na ukafunga namna hii, ukaweka hata kwenye pochi yako, ukaweka kwenye sehemu nyingine yoyote ile, hata kama ni kwenye mfuko wa nyuma kwa wakaka na kadhalika, ukaitunza pale. Kwa hiyo advantage muhimu ya hii ni kwanza, kama tulivyoona, iko very strong, sawa, and then iko portable, alafu it's not transparent, lakini pia ina huu mfuniko ambao unafunga, so nobody can chungulia here aweze kuona taarifa. Unafunga like this and then unatunza mahali, kama ni kwenye pochi yako au ni kwenye nini, unakuwa nayo hapa. Sasa hizi tunazo za kutosha sana kwa ajili yenu achievers, kwa ajili yenu investors, ninazo. Kwa hiyo if you want it, naomba unipigie simu 0753820744, nitakufanyia delivery, utapata kadi yako na utaanza kutunza, utapata card holder yako na utaanza kutunza kadi zako vizuri sana. And then another thing ni kwamba inakusaidia kuwa na kadi zako mahali pamoja, na sio leo kuna moja iko kwenye pochi yako ya kawaida, kuna ingine ulisahau kwenye suruali uliovua jana, unaenda kufanya manunuzi mahali.
Unafikiri kadi unayo, kumbe hauna. Wakati mwingine kuna ingine ipo kabatini, kuna ingine ipo kwenye gari, yani zinakuwa scattered all over. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri umeibeba, hujaibeba, ukaenda mahali ukataka, umekula, umetumia, unataka kulipa, hauna kadi, ukaonekana tapeli na mambo kama hayo. Kwa hiyo this one put your everything in one place. Unataka kadi yako, unafungua tu humu chip, unachukua kadi yako, kama una swipe, unafanya matumizi mengine na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo karibu sana for delivery, purchase your card holder and then tukufanyie delivery uanze kutumia card holder. Karibuni sana kwa wale ambao wako interested. Asante.